Matokeo ya mtihani ya KCPE mapema hii leo, wazazi na walimu kwa mara ya kwanza walionyesha kufadhaika kutokana na kutoweza kupata matokeo ya KCPE kwa wakati ufaao. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC, hata hivyo, lilikiri tatizo lililozuia umma kufikia matokeo hayo, likilaumu hitilafu ya kiteknolojia. Na kama Mike Kagongo anavyoarifu ni kwamba Wizara ya Elimu iliomba radhi kwa kuchelewa huko na kuahidi kuwajuza Wakenya pindi tu matokeo hayo yangepatikana.
Mmefika tamatini.
Kwa mara ya kwanza Wakenya hawakuweza kupata matokeo kwa wakati ufaao hii leo baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuyatangaza rasmi hapa jijini Nairobi. Katika shule ya msingi ya St Joseph Holy Angels katika kaunti ya Tana River, walimu walisema walitarajia mtandao wa KNEC utakuwa njia rahisi ya kupata matokeo au ujumbe, lakini saa 1 baada ya matangazo bado hawakufaulu.
Tulikuwa tumetarajia wazazi watakuwa wamefika, lakini sasa hawezi fika kama hawajapata matokeo. Naona inakuwa changamoto.
Wasiwasi mingi, bado hatujajua results ni ako amefikia wapi.
Katika kaunti ya Pokot ya Magharibi, St Mary's Assumption Catholic ilipata matokeo yao saa 3 baada ya tangazo hilo na kuilaumu wizara kwa ucheleweshwaji huo. Shule ya msingi ya Bungoma DEB iliyoko kaunti ya Bungoma, walimu na wazazi walikerwa na jinsi walivyopata matokeo. Kufikia saa 10 jioni walikuwa wamepata matokeo ya wanafunzi sita pekee.
Is very unfortunate and we are asking the concerned to fast track everything so that children and their teachers and their parents get to know their results.
Kujibu lawama kutoka kwa wazazi, Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini lilielezea masikitiko yake kwa kucheleweshwa kwa matokeo ya KCPE. Katika taarifa iliyotumwa kwa Wakenya kupitia jumbe za simu, KNEC ilisema, "Tunaomba radhi kwa kuchelewa kupata matokeo ya KCPE mwaka 2023. Tutakujulisha pindi yatakapopatikana kwenye nambari 40054." Baraza hilo lilisema katika taarifa yake kwamba kikosi cha kiufundi kilikuwa kinaendelea kutafuta suluhu na kwamba wangetoa taarifa kwa umma baada ya kusuluhisha tatizo hilo. Ili kupokea matokeo, watahiniwa walielekezwa kutuma ujumbe mfupi kwa 40054 na nambari zao za usajili. Hadi tulipoelekea hewani, KNEC haijaelezea sababu za mtandao wao kukosa kufanya kazi na kuchelewesha matokeo hayo kwa mara ya kwanza. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
And in our midst we also have